Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, hizi story ambazo zimekuwa zikisambaa sana za hawa young billionaires ambao tumekuwa tukiwasikia wakifanya tradings, ambapo wengine wanafanya forex, wengine wanafanya deriv, all of them ni tradings, tuseme tu wote wanafanya, ambapo tumeona vifo vimetokea vya vijana wawili. Wa kwanza ni Dono Bright, the billionaire ama the young billionaire kama alivyokuwa wanajiita ama wanamuita, lakini mwingine hivi sasa within a one year ama within a 2 months wamekufa vijana wawili na Akoko the young billionaire. Watu wengi wamekuwa wakimrushia madongo sana Kenyan Prince wakisema na yeye yuko njiani, na wale wote ambao wanajiita mabilionea, ma youngest billionaires wako njiani, wajiandae. Mambo kibao yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa baada ya vifo hivyo vya vijana hao wawili ambao inaonekana wamefanikiwa kwa haraka sana, mapema sana. Sasa kubwa zaidi mimi niweza kuzungumzia tu kuhusiana na Kenyan Prince ya, labda tuzungumze tu ile kama vijana, kwa sababu everything ama anything can happen for reason and anything is happening for a reason. Kijana, mafanikio siku zote humfuata mtu anayeyafuata. Yaani mafanikio unakutana nayo njiani, kwa kifupi naweza kusema kitu kama hicho hapo. So inawezekana bahati yako ni bahati yako, bahati ya mafanikio yako ni bahati ya mafanikio yako. Hakuna mtu mwingine labda anaweza kupata kile unachokipata, ila anaweza kupata kama kile unachokipata, kwa sababu na kuna utofauti wa kupata kile unachokipata na kupata kama kile unachokipata. Ni vitu viwili tofauti. Unapata 200, hiyo ni ya kwako. So mtu anaweza kupata 200 lakini ni kama yako, ila sio yako. Kwa hiyo ya kwako ni ya kwako na ya kwake ni ya kwake. Tunagawana umaskini, lakini kupitia njia tofauti tofauti. Kenyan Prince na wengine wote wanaofanya trading wamekuja kusema kwamba wamefanikiwa kupitia hizo ma deriv, ma hizo zote ma all tradings business ambazo wamefanya, ma online trading, hatukatai. Lakini maneno ambayo Kenyan Prince amekuwa akizungumza yamekuwa yakiwaumiza sana watu moyo. Kwa upande mwingine, siku zote tajiri hana rafiki. Tajiri hana rafiki. Siku zote mnakosana tu kwa dakika. Mkiwa wote ni matajiri huwa mnakosana kwa dakika. Na tajiri siku zote hasemi yeye ako na pesa, kwa sababu siku zote ukienda kumuomba real billionaire, real tajiri, ukienda kumuomba pesa hata kwambia pesa iko hapa, atakwambia maybe nisaidie kulima hapo kidogo, acha nika check town kama nitapata and then nitakuletea. Lakini pesa ameacha kwa nyumba, anajua ama ako nazo kwa wallet, lakini anakuambia wacha niingie town kidogo alafu nitarudi niweze kukuchekishia nikupatie. Na akirudi kweli anakupatia. Hiyo ndo kanuni za matajiri, huwa haonyeshi kwamba ako na pesa. Lakini okay, tunaamini pia unajua pesa kuipata wakati na umri pia. Unajua kwenye umri mdogo unakuwa na muhahe mwingi sana, maneno mingi sana, kwa sababu hujawahi kukutana, maneno machafu sana mengi sana, kwa sababu hujawahi kupatana na kile ambacho uko nacho saa hii. Wengi matajiri ambao ni mabilionea waliofanikiwa ni ages, wazee wale wamefika huko juu na time hawana ya kuweza ku show off wana hiki wana kile, ila wanabuy vitu expensive, ila kazi yao ni ku protect what they have. Lakini saa hii kwa young people, mtu yuko na 20s, inabidi tu ajishow off kwa sababu ni time yake ya kujishow. Hata yule mzee wakati aliyokuwa akipata zile pesa kidogo kidogo, that time alikuwa anajishow off, lakini kwa naamini kabisa si kama hivi sasa ilivyo. Dunia unajua imebadilika kwa sababu ya social medias. Social medias imekuja kuharibu. Saa hii kwa mfano Kenyan Prince saa hii alitakiwa aandike, akuwa anatuandikia barua kila mtu anatuambia jamani.
Mimi nina hela mingi, nina hela mingi for that time za wao wazee ambao ni mabilionea wazee, lakini for now he can post on social media, Instagram, Facebook or X na TikTok kwamba I have this, ama YouTube I have this, I have this. Wengine wanamuita conman, wengine nini. So chunga sana, wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja, na kufunza kwamba mwenzako akinyolewa zako tia maji. Kuwa makini sana na maneno unayozungumza. Maneno ni spell. Don't hate. Don't speak hate speech. Jina langu Jack Special kutoka Special 4u TV. Be simple, be social. No jealous, but advice.